Unapotembea katika jiji kuu la Nairobi sawia na Mombasa, unaona kamera kama hizi kila mahali. Sio mapambo, bali kama tunavyobainisha ni operesheni ya polisi inayoendelea. Kamera hizo zipatazo 1800 zimeezekwa katika maeneo mbalimbali kunasa picha za moja kwa moja zinazofuatiliwa kwa karibu na kitengo cha maafisa wa polisi. Citizen Nipashe ilipata fursa ya kipekee kuingia katika kitovu cha operesheni ya kamera hizi katika makao makuu ya polisi jijini Nairobi, na hapa tunajionea jinsi teknolojia imetoswa katika mstari wa mbele kulinda usalama. Maafisa kutoka vitengo vya utawala, wale wa kawaida na kitengo cha ujasusi wapo hapa wakijibidisha kutazama na kunakili yanayojiri. Hawa wenzao walioko katika runinga hii kubwa wanafuatilia matukio na kuwaarifu maafisa wanaoshika doria kinachoendelea, kwani kinachonakiliwa kinajitokeza katika runinga hii ya pembeni ili kuchukuliwa hatua.
We are here to facilitate the officer on the ground to be able to police the ground where he is or she is. But in normal circumstances, after dispatching, action is taken by the commanders on the ground.
Kutoka jijini Nairobi, maafisa hawa wanakuwa na uwezo wa kuona kinachoendelea Mombasa, na hapa katika kivukio cha Likoni kikiwa ndio baadhi ya maeneo yaliyo chini ya jicho hili la tatu. Kukiwa na jambo, makao makuu ya polisi mjini Mombasa huarifiwa ili kuchukua hatua. Francis Gashina ni kamanda wa kitengo hiki kinachojulikana kama IC3 ambacho pia kinajumuisha wapokezi wa simu za dharura zinazopigwa kwa nambari 999112 ama 911. Anashikilia kuwa kitengo chake huwasiliana na maafisa kwenye zamu kuangazia dharura hizi.
In every day is a minimum of 27,000 calls. But when schools are closed, colleges are also closed, the numbers can shoot up to more than 45,000.
Wengine, kulingana na Gashina, hupiga simu kuona kama nambari zenyewe zinafanya kazi. Inspekta Jenerali wa Polisi Joseph Boinnet akiashiria imani yake na mfumo huu wa IC3. Teknolojia hii imesaidia vipi katika vita dhidi ya uhalifu katika taifa hili?
Katika sehemu zile zote za miji ya Mombasa na Nairobi ambapo tumeweka hayo makameras, tumeweza kupata magari zaidi ya 1200 ambayo yalikuwa yameibiwa na kurudishia wenyewe.
Ikionekana kuwa wahalifu sasa katika jiji la Nairobi na Mombasa hukimbilia kusiko na kamera hizi, Boinnet anawaarifu.
Ni ole wao, sababu tuko na mpango ya kupanua huo mpango ili kuhakikisha tu imefika sehemu zote za mji wetu wa Nairobi na Mombasa.
Anasimulia kisa cha mshukiwa huyu aliyenaswa mwaka uliopita. Anaonekana amebarizi katika eneo hili la Central Park hapa jijini Nairobi, huku akiwa mwingi wa wasiwasi. Muda mchache baadaye anaonekana akitoa kanzu yake na baadaye pia anavua kofia. Baada ya muda mchache, wasiwasi wake ukiwa umezidi, maafisa wa polisi wanatumwa kumshika, na aliponaswa inabainika kuwa hakuwa na kitambulisho chochote, huku uchunguzi wa polisi ukimhusisha na ugaidi. Mshukiwa huyo alipelekwa mahakamani na sasa anazuiliwa korokoroni. Ni baadhi tu ya simulizi za washukiwa walionaswa na mfumo huu wa kiteknolojia. Unapotembea na kufanya unayofanya, tambua kwamba kuna jicho la tatu linalokuona. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.